Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naam, ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia HBTV lakini pia HB Michezo. Bwana, tukukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia turn on notification. Hii hakikisha kwamba taarifa zetu zote hazikupiti. Bwana, kama ilivyo ada, kukuletea habari za michezo mbalimbali ambazo zinajiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni somo mwingine tena tunakutana kupitia HBTV, na moja kwa moja tukianzia pale Yanga, tunaambiwa Yanga anakuambia hatuwaogopi Simba na tumeamua kuwapotezea. Ni kwamba zimebaki siku tatu kuwakutanisha Yanga na Simba uwanja wa Taifa kwenye mechi nne za hivi karibuni ambazo ni dakika 360 Yanga imeipotezea Simba kwa kucheza mechi hizo bila kuruhusu bao lolote. Lakini safu ya Yanga ya ulinzi inayoongozwa na Lamine Moro pamoja na Juma Abdul imeonyesha ukomavu kwa kuipotezea ile ya Simba inayoongozwa na Pascal Wawa Simba, lakini pia sambamba na Mohamed Hussein Tshabalala. Pia tufuatilie Instagram kule kwa habari zetu za michezo nyingi nyingi. Lakini Yanga imecheza mfululizo bila kuruhusu bao, ilikuwa ni Februari 23 mbele ya Coastal Union ambapo ilikuwa ni 0-0, lakini Februari 26 dhidi ya Gwambina ambapo ilikuwa ni ilishinda goli 1-0. Ilikuwa ni pia ni mchezo wa FA ndio. Februari 29 Alliance dhidi ya Yanga ilishinda magoli 2-0, lakini na Machi 3 Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mbao FC. Simba ndani ya mechi zao nne ambazo wamecheza mfululizo kabla ya mechi ya jana dhidi ya Azam FC walifungwa bao 2 kwenye ushindi wa mabao 3-1 Februari 22 dhidi ya Biashara United. Februari 25 waliruhusu bao kwenye mchezo wa kombe la FA dhidi ya Stand United kwenye sare ya kufungana bao 1-1, lakini iliwashinda pia kwa penati dhidi ya 3-2 na kutinga hatua ya robo final. Lakini Februari 18 haikufungwa mbele ya Kagera Sugar ikishinda bao 1-0, na Machi mosi haikufungwa na KMC wakati ikibuka na ushindi wa bao 2-1. Kwenye mechi hizo nne mfululizo Yanga imefunga mabao 5 bila kuruhusu bao na Simba imefungwa mabao 2 na kufunga mabao 6. Hivyo ndivyo ilivyokuwa katika mchezo huo, mechi hizo ambazo walicheza timu hizi ambazo tunatarajia kuziona pale Machi 8 uwanja wa Taifa. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine, naambiwa kwamba naambiwa Yanga tunawatambua akina Mkude Chama, hatuna pressure. Sawa. Bwana, nikitazama upande wa habari nyingine naambia kwamba Papi Shishimbi ambaye ni nahodha wa Yanga amesema kuwa wanatambua aina ya wachezaji wa Simba watakaokutana nao Machi 8 uwanja wa Taifa, hawana presha nao, watapambana kupata matokeo. Yanga itawakaribisha Simba kwenye mchezo wa ligi kuu bara ambapo unasubiriwa kwa hamu, lakini pia kwa shauku kubwa, wakiwa na kumbukumbu ya kulazimisha sare ya kufungana mabao 2-2 kwenye mchezo wa kwanza uliochezwa Januari 4. Shishimbi anasema tunatambua aina ya wachezaji ambao tunakwenda kukutana nao huko akina Mkude Jonas, Chama Clatous, lakini tunajipanga kuiona namna gani tunapata matokeo, kwani nasi tuna timu nzuri na bora pia kiushindani. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuona namna gani tunapambana ili kupata matokeo chanya, ndivyo alivyoweza kusema Papi Shishimbi ambaye ni nahodha wa Dar es Salaam Young Africa. Lakini Yanga ikiwa imefunga mabao 29, Shishimbi ana pasi moja ya bao alilompa Tariq Seif uwanja wa Taifa kwenye mchezo dhidi ya Biashara United ambapo Yanga ilishinda bao 1-0 namna hiyo. Lakini pia nikitazama upande wa habari nyingine katika huu mkusanyiko wa habari zetu hizi, inaniambia Coastal Union wamefanyaje pale bwana? Ni kwamba Coastal Union hakuna ishu ya kuoneana huruma kwenye ligi. Bwana, kutoka pale Coastal Union tunaambiwa kwamba nahodha wa timu ya Coastal Union Bakari Nondo amesema kuwa Kwenye mchezo wa mpira hakuna suala la kuoneana huruma. Coastal Union jana ilibamiza bao 1-0 Singida United kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Namfua. Akizungumza na HBTV, Nondo amesema kuwa kila mchezaji anaingia uwanjani akiwa na hesabu zake na mpango wao mkubwa ulikuwa kupata matokeo mazuri, lakini hali kadhalika pointi tatu. Anasema tuliingia uwanjani tukizihitaji pointi tatu, jambo ambalo limetokea. Suala la kuoneana huruma halipo kwenye maisha ya mpira. Kikubwa ni kupambana ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya ligi, ndivyo alivyoweza kusema Nondo. Lakini Coastal Union ipo nafasi ya 5 na ina pointi 42. Singida United ipo nafasi ya 20 ikiwa na pointi 12, zote zimecheza michezo 26. Nikiama katika upande wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa Liverpool Watford walituvuruga kinoma. Ndiyo, katika anga za michezo za kimataifa ni kwamba Jurgen Klopp ambaye ni kocha mkuu wa Liverpool amesema kuwa kichapo cha mabao 3-0 walichokipata kwenye mchezo wa ligi kuu England kimewavuruga. Liverpool imetolewa na Chelsea kwenye mchezo wa kombe la FA England kwa kichapo cha mabao 2-0 ilitoka kupokea kichapo cha mabao 3 mbele ya Watford kwenye mchezo wa ligi kuu England, ambapo ulikuwa ni wa kwanza kwao kupoteza msimu huu baada ya kucheza mechi 27 bila kupoteza. Klopp amesema tumevurugwa vibaya na Watford wakati tukichapa bao 3 kwa hawa Chelsea ilikuwa kawaida tu, ila nafikiri tutarudi kwenye ubora wetu na kufanya kazi kama tulivyokubaliana. Bwana, hii ni HBTV lakini pia HB Michezo. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, usiishie hapo, turn on notification, ili kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Niseme sina la ziada, nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia hakikisha ume comment, like, pia share ili tujue tunapokea vipi mchango wako kutoka kwenye kazi zetu.
HBTV, HBTV.
Basi niseme nikutakie utazamaji.